Jeshi la polisi mkoa wa Geita limewakamata watu wawili akiwamo ofisa mtendaji wa kijiji cha Liyobahika Ferdinand Anton kwa tuhuma za mauaji ya kijana Enoch Mhangwa, huku watuhumiwa wengine watatu wakiwamo Mgambo wakiendelea kutafutwa. Taarifa hiyo ya jeshi la polisi walioitoa Julai 4 ya mwaka 2025 ni kutokana na picha mjongeo ambazo zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watuhumiwa hao wakiwa wamemfunga mikono Enoch na kumpeleka porini na kuanza kumpiga kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake. Taarifa hiyo imenukuliwa ikisema, jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa picha mjongeo ambayo inaonekana kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kijana aliyefungwa mikono huku akipigwa kwa fimbo, imeeleza taarifa hiyo. Tukio hilo lilitokea Juni 26 mwaka 2025, hivyo kutokana na kushambuliwa kwa kipigo, kijana huyo anayejulikana kwa jina la Enoch Mhangwa alifariki dunia, imeeleza taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi limesema tayari limewakamata watuhumiwa wawili wanaodaiwa kuhusika katika mauaji hayo ambao ni ofisa mtendaji wa kijiji cha Liyobahika na Hussein Madebe. Tumuombee kijana wetu huyu Enoch aweze kupumzika kwa amani kutokana na kufariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kupigwa akituhumiwa kuiba kompyuta kijijini hapo. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share ili usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.